Hata kama wengine wetu hatuko katika baraza la mawaziri, mimi najua ulikuwa na options mbili, ukuwe na taifa ama ukuwe na serikali, na ukachagua ya kwamba hakuna maana ya serikali kama hakuna taifa, na ukachagua kuwa na taifa juu ya kuwa na serikali. Na mimi nataka kuambia historia ya Kenya hii itafurahia ile kitendo umefanya ya kuunganisha Wakenya wote. Na unajua kuna watu wengine Kenya hii bado wako na kasuba ya kwamba unaweza kujifungia kwa kona yako, mwingine kona ingine, na hatuweze kuwa sawa. Ile shida iko Kenya hii inahitaji sisi zote. Na sasa mi naona tuko na nafasi ya kipekee, nafasi ya kihistoria. Hata ile maneno sugu imetusumbua miaka mingi tutaweza kuitatua kwa sababu ya umoja. Na mimi naona tuko hapo sawa sawa. Ile mimi ningetaka kuwasihi viongozi wote, kama kuna mtu bado, na nimeona viongozi wengi sana Kenya hii wanataka kupotosha watu wao ya kwamba wewe unaweza kuwa na dunia yako katika kona yao. Mimi siwezi kuingilia kasuba kama hiyo. Ni kama mama moja alikuwa pale Uganda, alikuwa anaitwa Alice Lakwena. Alikuwa anaambia watu ati wajipake mafuta kwa mwili, risasi haiwezi kuwapiga. Mimi naambia hata watu yangu huko Mlima Kenya, ukijipaka mafuta bado risasi itakupiga na utakufa. Msidanganywe ya kwamba tunaweza kujiweka kwa kona yetu. There is beauty and there is sweetness in bringing all Kenya together. Na mimi nataka kuunga mkono nikimalizia vile Junet amesema, tumeitana majina, tumetukanana. Hata mimi kama Mkatoliki natubu dhambi, ile maneno nimeita baba, na pia niseme hata hiyo forgiveness ikuwe broad based. Asanteni sana, Mungu awabariki.